Jambo jingine ndugu zangu, ningeomba kuzungumza na nyinyi ni kuhusu uchaguzi mkuu wa mwaka huu ambao utafanyika Oktoba mwaka huu. Inshallah. Mwenyezi Mungu ajalie iwe hivyo. Kwa kuwa tunaamini uwepo wa Mwenyezi Mungu kupitia wimbo wetu wa taifa, tunaamini uwepo wa Mwenyezi Mungu tukianza na Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Tunautakia uchaguzi mkuu wa mwaka huu uweze ukawa ni uchaguzi wenye kulitoa taifa la Tanzania hatua moja kulipeleka hatua nyingine, kuandika historia ambayo italinda utu wa binadamu. Utu wa binadamu. Haki itendeke. Tunajua tamko la 16 la malengo endelevu ya dunia, lengo la 16 linalozungumza haki, amani na mifumo imara. Haki, amani na mifumo imara. Justice, peace and strong institutions. Tanzania ni sehemu ya dunia. Tuone uchaguzi huu ni tukio linaiacha Tanzania kuwa salama. Maslahi ya taifa kwanza kuliko yetu sisi vikundi ambao tuko ndani ya jamii ya Tanzania kuharibu heshima na utu na amani ya mama Tanzania. Ni tukio tu linapita, na sisi binadamu tunapita, lakini Tanzania ni bora kuliko sisi wote, hasa wale wadau wakuu tunaoshiriki katika uchaguzi. Kwa hivyo tume, rai yetu kwa tume ya uchaguzi ihakikishe taratibu za kikatiba, za kisheria, za kikanuni na taratibu nyingine, mila na desturi. Sehemu nyingine unaweza kukuta hata sio kanuni, lakini unatumia hekima ya kimungu kufanya maamuzi yaliyo sawa na ya haki. Tusiruhusu taifa likaenda vinginevyo eti kwa sababu ya ubinafsi wa chama kimoja cha siasa au binafsi wa mtu mmoja mmoja au binafsi wa yeyote yule. Tuweke maslahi ya mama Tanzania mbele kwanza kuliko maslahi mengine yoyote. Na wakati tukielekea kwenye uchaguzi, sisi NCCR Mageuzi tumeshambuliwa sana. Ukipita kila mahali, na wanahabari walitaka sana mimi nizungumze, wengine niwaombe radhi kweli kweli, nikataa kuzungumza kwa sababu tu ya kuamua kuwa na utulivu wa fikra kwa kuzingatia itikadi yetu ya NCCR Mageuzi, kwa sababu kila neno linazaa neno jingine. Sio kwamba nina jeuri eti sitaki kuongea na waandishi wa habari au mimi ni bora kuliko Watanzania wengine. Hapana, mimi ni mtumishi tu ndani ya NCCR Mageuzi. Lakini ili nisisababishe matatizo, sababu kila neno linazaa neno jingine, nikaamua kukaa kimya. Na niwapongeze sana kwa dhati wale wote ambao wamejiunga na NCCR Mageuzi. Wengine walikuwa wamestaafu siasa wamerudi ndani ya NCCR Mageuzi. Wengine wanachama wa zamani walikuwa wamehamia vyama vingine wamerudi ndani ya NCCR Mageuzi, wengi tu. Wengine wana nyadhifa kubwa kubwa kwenye vyama vyao wamerudi NCCR Mageuzi. Wengine wanachama wapya wamerudi ndani, wamekuja wamejiunga, omba kujiunga na NCCR Mageuzi. Mimi binafsi nimefanya ziara katika mkoa wa Mwanza, mkoa wa Shinyanga, mkoa wa Kigoma, hapa Dodoma, Singida. Tumejifunza mengi. Kwa nini? Mpaka tukajiuliza siri. Zaidi ya miongo miwili sasa tangu mwaka 2000. Kwa sababu mwaka 95 2000 NCCR ndio ilinguruma kweli kweli. Kwenye uchaguzi wa kwanza wa mfumo wa vyama vingi NCCR, mpaka tunajua tusirudie kwenye historia, lakini ndio tuliweza kuitikisa Tanzania. Lakini mwaka 2000 tukaanguka anguko kubwa. Kwa nini? Janga la kujitakia. Elimu tuliyokuwa nayo kuhusu uendeshaji wa vyama vya siasa ulikuwa dhaifu. Viongozi waandaliwa hawakoti kwenye majalala. Namna ya kuandaa viongozi ni kiri tulikuwa dhaifu mwaka 2000. Namna ya kuitawala na kutatua migogoro ndani ya chama ilikuwa ni shida.
Kila mtu anajiona yeye ni bora kuliko mwingine ndani ya chama. Watanzania wakasema hawa hapana hawa. Wakaamua kutuambia hebu mjifunze kwanza, mjue namna ya kujenga mifumo taasisi zilizo imara. Miongo miwili tangu mwaka 2000 mpaka sasa, miaka 20 iliyopita, tumekuwa watulivu sana. Na kati ya siri yetu kubwa baada ya kuzunguka dunia na kujifunza, tuliibuka na itikadi ya mazingira ya Kitanzania. Unaangalia makabila yote Tanzania, unajifunza wataalamu mbalimbali, wakina marehemu Dr. Mvungi wakafanya kazi usiku na mchana, Mwalimu Polisi ya Sikumbula Mwaiseja akazunguka Tanzania nzima kupata maoni yao, tamaduni zinaingiliana namna gani, makabila yanaingiliana namna gani. Tukajua kumbe Watanzania wanachotaka ni kujali heshima yao, kujali udugu wao. Na ile kauli ya Mwalimu, kanuni yenye kujali utu, yenye kusema binadamu wote ni ndugu zangu na Afrika ni moja, binadamu wote ni ndugu. Kwa hivyo mtu akitoka chama kimoja kwenda kingine tusiogopane. Na hizi siasa hizi, Mwaiseje polisi alikuwa anatuambia siasa haina formula, sio kama chai. Unachemsha maji, unaweka majani, unaweka sukari, unakunywa. Mbobezi wa mambo haya, polisi ya Mwaiseje. Alafu usijenge chuki, utajua kesho itatokea nini. Baadhi ya wapinzani sipenda kusema, tulizunguka nchi nzima, walizunguka, mimi sikuwepo. Leo sasa fisadi, fisadi, fisadi tukana, lakini ikafika mahali tukae naye kwa maslahi ya Tanzania, kwanza kumbrand upya, kumsafisha ili awe salama. Ndio siasa zilivyo ngumu. Yaani ndio sababu nasema hakuna adui wa kudumu wala hakuna rafiki wa kudumu kwenye siasa. Hayupo. Hayupo. Na niseme tu kwamba sio kweli kwamba eti tumekuwa soft kwa watawala. Nikanushe. Tumejikita kwenye itikadi yetu ya utu na tunaangalia maslahi mapana ya taifa kuliko maslahi ya mtu yoyote.